Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Labda ujue kama baba askofu, lakini wale wanaleta tena huko kwa waumini, mimi nakuwa napata tabu upande wa pili. Lakini pamoja na hali hiyo, niliahidi kwamba kwa maendeleo yanayofanyika, ili nisionekane kila siku nafanya, nikawaahidi kupata mashine ya kufyatua tofali na vibao vyake 2000 kama kiwanda ambacho tutakachokikabidhi kwenye parokia ya Sengerema. Mnahitaji pale Sengerema Mission pale, ili hiyo inatembea huku sasa. Wakiitaka huku akina George Nyampande anakuja anafyatua tofali, anamaliza. Ikitakiwa Nyanta Kubwa inaenda, ikitakiwa sijui Ngoma iende, ili at least sasa huduma za kijamii kama leo nilivyofika hapa. Mwenyezi Mungu akulinde sana paroko ndugu yangu George, kwa haya niliyoyaona hapa kwenye ili eneo la Mnarani hapa. Na mimi nakuahidi labda nisipate bahati tu ya kumaliza, labda nikawa kipindi kingine cha pili, lakini baba askofu nakuahidi kabisa barabara itakuwa ya Mola kuanzia hapo Nyamatongo mpaka hapa kabisa kufika na madaraja yake. Hilo nitalishughulikia kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu nimeyaona na alikuwa anataka nione. Na mimi nimefika baba paroko George, nimefika na baba askofu na kuahidi, na bahati mbaya mimi sisemi uongo, nikikuahidi jambo talishughulikia kwa nguvu kubwa. Lakini nimeambiwa kuna shule bado inaendelea hapa, na mimi namwahidi tu ndugu yangu George, Father George, Mungu akijalia kesho kutwa nitakuletea mifuko 100 hapa. Na nimeambiwa kumshika mkono, parokia zinashika kwa laki, sasa mimi nikushike kwa milioni. Nampa mkononi naweka hapa eh? Aya, asante, asante, amina, amina. Ndio, ndio. Na tuna msiba hapa, baba wa naibu katibu mkuu wa chama chetu ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mongella amefiwa na baba yake, na maziko yako leo saa 8, na baba askofu wa jimbo la Mwanza ndio anaendesha ibada kule, na wabunge wote wanatakiwa kule. Na mimi nimeanzia kusali leo, imeingiana tarehe, nimesali Idi alafu nikakimbia tena kuja kwenye ibada ya hija hapa. Sasa ndio uone ratiba zinavyobana, na hapa natakiwa niende tena nikazike. Sasa sijui kama baba askofu utaniruhusu nitoke, ukisema nikae nitakaa. Maana naogopa kugombana na watumishi wa Mungu. Sasa ni ruhusa yako, ukisema endelea kuwepo hapa basi nitakaa hapa hapa tu mpaka tumalize hili zoezi, kwa sababu ndilo lililonileta kwa ratiba ya kwako. Asante sana baba.
Basi kwa vile mheshimiwa hili alilosema la mwisho ni kati ya majukumu yake, kwa kweli wema huu wako tuugawane, lakini kwanza upokee shukurani zetu kwa majitoleo ambayo daima umekuwa tayari ukituona hata sisi kama sehemu ya jamii ambayo pia kama mbunge unawajibika nayo. Asante sana. Mengine kweli umekuwa ukifanya zaidi pengine ya yale unayotakiwa kwa muda. Mara nyingi tunakufuata kwa muda ambao tulikuwa tumebanana, kama ulivyotutengenezea barabara kwa kipindi hiki, ukiwa na lengo kwamba mahujaji hawa wafike hapa kwa utulivu. Ni watu wako na unaonyesha unavyowapenda na ndio waliokuweka katika madaraka hayo. Kwa unapowahudumia, Mungu azidi kukubariki na nia zako. Nashukuru sana kwa changizo lako la kuendelea kuendeleza kituo hiki ukiungana na ndugu zangu hao wote wanahija ambao wamekuja. Naomba Mungu azidi kujalia baraka katika majukumu yako, katika yote ambayo unamwelekezea Mwenyezi Mungu kwa matumaini, yeye akubariki pamoja na watu wako wote hawa. Tufikishie salamu za pole kwa ndugu yetu John. Nilibahatika jana nilikuwa kule, nilifika kwa ajili ya misa ya jana wakati tunapokea mwili nyumbani.
Na hivi leo sikuweza kwa sababu ya hili ambalo linanibana pia kijimbo. Tolee pole sana kwa Mama Mongella na kwa familia nzima ya Mheshimiwa John na wengine wote. Mungu akubariki kwa kweli. Tukuruhusu. Tunasubiri tarehe 19 mwezi wa 6 tutakapoanza kutereza pale Busisi Kigongo, hata kwenda tu tukageuza tena tukarudi tukaenda tena, basi itakuwa ni furaha yetu. Mungu awabariki na yote mnayotenda. Asante sana Mheshimiwa Tabasamu, karibu tena. Asante sana. Asante.
Tuanze na Paulo wa sita.